بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, tukiendelea kukumbushana baadhi ya mambo katika makosa wanaoyafanya wengi katika waswaliji, tukiwa bado tupo katika mlango wa tahara. Jana tulizungumza tukagusia makosa miongoni mwa makosa wanayofanya watu katika upande wa tahara, kama vile kuingia chooni bila ya dhikri yoyote ambayo imekuja katika sheria, ingia chooni bila ya ile dua, ile dhikri ambayo imepokelewa kwamba Mtume sallam alikuwa anaisema. Kadhalika pia kuingia chooni bila ya kutanguliza mguu wa kushoto, makosa ya watu wanaofanya. Pia kustanji kwa mkono wa kulia, kadhalika na kugusa utupu kwa mkono wa kulia. Katika yanayofungamana na haya vile vile ni adamu listitari inda qada'i alhaja, miongoni mwa makosa wanaoyafanya kwenye kuswali katika upande wa tahara ni kutokujisitiri wakati wa kukidhi haja, kutokujisitiri wakati wa kukidhi haja. Kitendo hiki kinaenda kinyume na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotaka kukidhi haja, basi alikuwa anakwenda mbali na watu, anakwenda mbali kiasi ambacho haonekani na mtu yoyote. Imekuja katika Sahih Muslim hadithi ya Abdullah ibn Jaafar ibn Abi Talib, anasema kana ahama statara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kilikuwa kinachopendeza zaidi katika vile ambavyo anajisitiri navyo Mtume sallallahu alaihi wasallam lihajatihi, kwa ajili ya haja yake, hadafun, ni sehemu iliyonyanyuka katika ardhi, kichuguu na mfano wa hivyo, au haishu nakhlin, au kichaka cha mitende, makuti yale mitende, sehemu ambayo kuna mitende mingi, ataingia hapo kukidhi haja yake ili asionekane na watu. Adabu hii na utaratibu huu kuna baadhi ya watu hawafanyi. Mtu atakidhi haja mbele za watu, au atavua nguo hapa atakukidhi haja mbele huko. Kuna baadhi ya watu hufanya hivyo. Alimamu Shaukani katika Nailul Awtari anasema wal hadithu, na hadithi hii yadullu ala istihbabi, inajulisha juu ya usunna, an yakuna qadhi alhaja, kuwa yule mwenye kukidhi haja mustatiran, ni mwenye kujisitiri, hala alfi'li, wakati wa kile kitendo cha kukidhi haja, bima yamna'u min ru'yati alghairi lahu, kujisitiri na kile ambacho kitazuia macho ya mwingine kumuona yeye, wa huwa ala tilka sifa, na hali ya kuwa yeye yupo katika sifa hiyo, yani hali hiyo ya kukidhi haja. Mtu atakiwa ajisitiri, asikidhi haja sehemu ambayo watu wanamuona. Hilo la kwanza. La pili katika linalofungamana na hili katika makosa wanayofanya watu ni adamu tanazuhi min albauli, na hili ndiyo kubwa zaidi. Sasa adamu tanazuhi min albauli ni kutokujichunga na mkojo. Mtu akawa anakidhi haja ndogo, alafu cheche za mkojo zinamrudia mwenyewe. Katika jambo kubwa ni hili, wa huwa min ashaddi mukhalafati qada'i alhaja. Hili ni katika yale makubwa zaidi katika mikhalafa yanayofanywa katika kukidhi haja, basi kubwa zaidi ni hili, adamu tanazuhi min albaul, kutokujikinga na mkojo.
Kwa nini? Kwa kuwa jambo hili kwanza inaipelekea swala ya mtu kuharibika. Swala ya mtu itaharibika na kutokusihi ikiwa tangia huko chooni hakujikinga na mkojo, kwa kuwa miongoni mwa sharti za kusihi swala ni izalatun najasa, kuondosha najisi. Najisi katika mwili, najisi katika nguo, najisi sehemu ya kuswalia, sehemu hizo tatu. Ili swala ya mtu isihi, basi lazima awe hana najisi katika sehemu tatu: najisi katika nguo aliyovaa ambayo anataka kuswalia, najisi katika mwili, na najisi sehemu ya kuswalia. Lazima iwe sehemu hiyo hakuna najisi. Bali yamekuja makatazo na makamio makali kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kitendo hiki. Imekuja hadithi inayoashiria makamio makali na inayoonyesha kwamba pia jambo hili katika madhambi makubwa. Kwa nini? Kwa kuwa mtu anaadhibiwa kwa jambo hili ikiwa mtu hajisitiri, hajichungi na mkojo, zile cheche za mkojo zinamrejea mwenyewe. Na hili ni kwa mtu kukojoa wima, mtu akawa anakojoa hali ya kuwa amesimama wima, au hata kama akiwa hakojoi kwa kusimama basi hajichungi tu. Imekuja hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ya Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, anasema marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihaitin, siku moja alipita Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ukuta, fensi, min hitani al-Madina, miongoni mwa fensi za watu wa Madina, au Makkah, au katika mji wa Makkah. Fasami'a sauta insanaini yu'adhabani fi kuburihima, Mtume salama akasikia sauti ya watu wawili wanaadhibiwa katika makaburi yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihirishiwa, akawa anasikia yale yanayoendelea chini ya makaburi huko. Kwa alipopita alisikia kwamba hawa wanaadhibiwa, akasema yu'adhabani, hawa wawili wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabiri, na wala hawaadhibiwi katika jambo kubwa kujizuia nalo, hawaadhibiwi kwa sababu ya jambo kubwa kujichunga nalo. Sawa, ni dhambi kubwa, haya walioyafanya ni madhambi makubwa, lakini si makubwa katika kujichunga na kujihifadhi nayo. Kisha akasema Mtume sallallahu bala kana ahaduhuma la yastatiru min baulihi, alikuwa mmoja wao hajichungi na mkojo wake, akikojoa zile cheche za mkojo zinamrudia mwenyewe katika nguo yake. Hili si kubwa kwamba mtu anashindwa kujizuia nalo, lakini ni dhambi kubwa kwa kuwa inampelekea mtu kuadhibiwa. Wa kana al-akharu, na alikuwa yule mwingine, yamshi bin namima, anatembea kwa sababu ya umbea, kwa kufitini watu. An-namima, kufitini watu, anatoa maneno huku anapeleka kule kwa ajili ya watu wagombane. Kuonyesha kwamba hili pia ni katika dhambi kubwa, an-namima, mpaka mtu anaadhibiwa katika kaburi lake, hii ni dhambi kubwa. Hadithi ni ndefu. Mtume salama akaitisha kuti la mtende akalichana vipande viwili, akakita katika yale makaburi, kisha akatolea sababu ya kwamba huenda hawa wakapunguziwa adhabu malam yaibasa, malam yaibasa au malam taibasa, muda kuwa hayajakauka haya. Kwa hiyo katika mukhalafa mkubwa wanaofanya watu uswaliji katika upande wa tahara ni adamu tanazuhi min albaul, kutokujichunga na mkojo. Mtu atakiwa anapokuwa chooni, basi cha muhimu ajichunge na najisi, ajichunge na mkojo, isiwe haja ndogo inamrejea mwenyewe. Katika mambo yanayosababisha mtu swala yake kutokubaliwa ni hili, bali vile vile ni jambo lilompelekea mtu kuadhibiwa, kwa kuwa ni katika madhambi makubwa. Haisemu ya kwamba mtu kukojoa kwa kusimama ni jambo halifai, linafaa ikiwa mtu amebanwa sana, hiyo nafasi ya kuinama hana, akisema tu chuma haja imemtoka, basi hapo itafaa yeye kusimama wima. Lakini pale anapokojoa pasiwe sehemu kavu kama vile kwenye sakafu, kwa maana akikojoa mkojo utarudi, cheche zitarudi kwake, iwe sehemu laini, sehemu laini, mkojo utaenda huko bila kumrudia yeye. Kwa hilo ni la pili katika mikhalafa Wanaoifanya watu katika upande wa tahara. Kadhalika la tatu, qada'ul hajati fil ma'i rakid, kukidhi haja katika maji yaliyotuama, maji yaliyosimama. Pia ni katika mikhalafa, katika mambo ambayo sheria imeyakataza mambo haya. Imekuja hadithi ya katazo la wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akilikataza hilo akisema, la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-daimi, asikojoe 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 kabisa mmoja wenu katika maji yaliyosimama, maji yaliyotuama, alladhi la yajri, maji ambayo hayatembei, kama ni kidimbwi, maji hayatembei, mtu akakidhi haja hapo, thumma yaghtasilu fihi, kisha akaoga ndani ya maji hayo, hata kama yeye atakuwa hayahitaji kwa kuyaoga, lakini kuna wengine watahitajia, kwa haifai kukidhi haja katika maji yaliyosimama. Haya ni baadhi ya makosa na mikhalafa inayofanywa na watu katika upande wa tahara, kutokujistiri wakati wa kukidhi haja, kadhalika vile vile kutokujichunga na haja ndogo ikawa mtu inamrejea mwenyewe, kadhalika vile vile kukidhi haja katika maji yaliyosimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yote haya ameyakataza, na hii inaashiria namna Uislamu ulivyokuwa ni dini ya usafi, dini inayohimiza an-nadhafa, usafi wa mwili, usafi wa maeneo. Tukija insha Allah taala tutatazama baadhi ya makosa mengine ambayo wanawachuoni wameandika vitabu kwa ajili ya kutanabaisha watu makosa yanayofanywa katika upande wa tahara mpaka kuelekea swala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.